I think kwa msimu huu namba zinambeba zaidi Iddi Nado kuliko mchezaji mwingine yoyote, kwa sababu ukiangalia hapa katikati ambaye alikuwa top zaidi kwenye hiyo nafasi alikuwa Pacome Zouzoua, lakini amekuwa akikosekana kwenye games kadhaa.
Nado, Pacome, yes.
Sasa mchezaji ambaye amekuwa akipatikana muda wote automatically huwezi kumshindanisha na ambaye kuna vipindi fulani vya muda ambao
Ligi kuu ana assist 2, ana magoli 5.
magoli 5.
Maana amehusika kwenye goli almost ngapi? 7.
Magoli 7.
Maana Faisal ana goli 7 ligi kuu, lakini ana assist zake hizo ngapi? Of course 5.
Na of course na Faisal by the way sio winga.
Lakini hachezi winga tena.
Kwa hiyo kwenye hiyo nafasi of course ni Iddi Nado kwa sasa hivi, kwa sababu hao wengine wote ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri, wengi wameingia dirisha dogo na ambao walikuwepo wakati msimu unaanza hawajafanya vizuri kama ambavyo anafanya Iddi Nado. Kwa sababu kwa mfano tukienda mara nyingi timu ambazo zinakuwa zinatoa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwa mara nyingi jinsi ambavyo inakuwa ni Simba, Yanga, Azam labda kidogo na Singida. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia Young Africans pale unaona kuna matatizo kwenye hizo mbavu zao za kulia na kushoto.
Hizo of course ya baada ya Mzize kuumia.
Baada ya Mzize kuumia, Pacome naye akawa anakosekana hapa sasa hivi. Kuna baadhi ya game alikuwa anacheza Buba Jammeh, unamwona kabisa sio mchezaji ambaye ana deserve kucheza Young Africans. Kuna baadhi ya game ambazo Max atapelekwa kule, lakini wote tunafahamu Max ni versatile player, sio winga ule natural winga kama ambavyo amekuwa akicheza labda kwenye baadhi ya game baada ya mtu kama Mzize kubadilishwa nafasi.
Of course, yeah.
Ukienda kwa Simba hilo tatizo walikuwa wako nalo toka msimu umeanza. Mtu kama Kibu Dennis by the way hakuweza kuonyesha ambacho anakionyesha sasa hivi Iddi Nado.
Iddi Nado, yeah.
Hapa dirisha dogo ameingia kina Anicet, ameingia kina Libasse, lakini bado hauwezi ukawaweka kwenye meza moja na Iddi Nado ambaye toka ameanza msimu amekuwa na kiwango bora sana, na ni moja pia ya sababu ya mechi ya Azam kuwa ngumu baada ya yeye kutoka.
Yeah.
Sababu ni moja ya wachezaji ambao walikuwa wanawapa pressure sana Simba, alimsumbua sana Kapombe ile mechi.
Kutoka, Okay. Kapombe, okay. Okay. Lakini ukimtizama mbona hazungumzi katika ukubwa ule ambao au walioingia dirisha dogo wapo midomoni kuliko hata Iddi Nado ama aina ya timu ambayo iliyopo. Maana leo ukimzungumzia yani Setoura, sijui Libasse Gueye, the way anavyozungumzwa mdomoni, wakati sote tunakiri hapa kwamba Iddi Nado ndo winga bora kwa sasa nchini.
Yeah. Unajua wala shida sio kucheza Azam, kwa sababu Azam haisha kupita Kipre. Kuna mchezaji alikuwa kwenye midomo ya watu kama Kipre Junior.
Junior of course. Yeah.
Kila mtu alikuwa anamtamani. Juzi hapo amepita Jibril Sila.
Dube ashaipita huko.
Na Jibril Sila nyakati ambazo paka anaondoka tetesi zilikuwa anaenda mitaa ya Kariakoo, Young Africans walihusishwa naye sana. Ni kwa sababu kwa nini alikuwa anatajwa? Kwa sababu unajua sisi, huu ni ukweli, kuna kasumba ambayo tunayo. Tunathamini sana wachezaji wa kigeni kuliko wachezaji wetu wa ndani.
Wa Tanzania media ama ni
Wa Tanzania. Yani kila mtu, kila mmoja kwa nafasi yake. Mashabiki kwa nafasi yao, media kwa nafasi yao, na wadau wengine wa soka wengi kwa nafasi yao. Kwa sababu nitakupa mfano tu haraka haraka. Tujikumbushe Faisal ameanza kupewa heshima yake lini? Kwa sababu msimu ambao Faisal anagombania MVP na Aziz Ki, kwa namna ambavyo baadhi ya watu walikuwa wanazungumza ni, yani it's like ni mbingu na ardhi.
na Aziz Ki, yes.
Wakati hawakuwa na utofauti mkubwa sana walichokifanya Azizi na Faisal Salum.
Yeah. Goli 21 Aziz Ki, 19 Faisal.
Exactly. Kwa mfano sasa hivi pale Young Africans hakuna ambaye anahoji kutokuwepo kwa Faridi Musa, lakini kiuhalisia Buba Jammeh hawezi hata kumweka Faridi bench.
Yes. Alichokifanya. Yeah, of course.
Yaani yule Buba Jammeh hawezi kufanya hicho kitu.
Hilo mimi naungana na wewe.
Ni uhalisia kabisa. Kwa mfano Brain, nitakuuliza haraka haraka hapa.
Yeah, yani
Kuna kitu gani cha utofauti mkuu ambacho anakifanya labda Libasse Gueye cha Sambia hawezi kukifanya? Tuongee exactly.
hakipo, hakipo, yeah, hakipo.
Hakipo. Hakipo, ina maana hapatiwi ile nafasi kwa sababu tumeshazoea kudogosha vitu vyetu, yani wachezaji wetu na hata makocha wetu wazawa mara nyingi tumekuwa yeyote ambaye anakuwa ni Mtanzania ambaye anajihusisha na soka mara nyingi tumekuwa hapana. Tunawathamini zaidi wale wachezaji wa nje, na ndio maana ukiangalia msimu huu Brain, hizi Simba na Yanga kuna wachezaji wengi sana ambao wamewasajili ambao ni wa kigeni, wametumia fedha nyingi kuwasajili paka kukamilisha sajili zao na kucheza, lakini kwa viwango hivyo kama walikuwa wanalenga kupata wachezaji wa hivyo viwango, wangeweza kuwapata huku kina Dodoma Jiji, wangeweza kuwapata humu humu ndani kina wapo kina Zidane Sereri.
Yeah, of course.
Kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji, unajua lengo la mchezaji wa kigeni
Aje aongeze kitu cha tofauti.
aje aonyeshe ushindani. Brain, hakuna haja ya wewe kutumia gharama kubwa kumsajili mchezaji ambaye ana kiwango sawa na ambaye ungempata hapa ndani kwa bei rahisi.
Au anakuja kukaa benchi.
Anakuja kukaa benchi. Mfano sasa hivi mtu kama Lassine Kouma. Lassine Kouma anajiuliza anamzidi nini labda Sure Boy.
Sure boy.
Hakipo. Imagine mchezaji wa kigeni Brain, lakini anapata kwenye games za ligi. Sasa hivi hesabu dakika ambazo amecheza Lassine Kouma toka alipo toka kwa sababu mwalimu ambaye alikuwa anampa nafasi kidogo ni Folz. Baada ya kuondoka Folz, Lassine Kouma, imagine mwalimu mechi ya TRA anaanza Sheikhan Hamisi, Lassine Kouma yupo bench.
Yupo benchi.
Kulikuwa kuna haja gani ya kusajili mchezaji wa kigeni ambaye hata wazawa tu anashindwa kuwaweka bench?
Kwani lazima wacheze wote?
No, yani ukishakuwa ni mchezaji wa kigeni, Brain, mara nyingi
Kuna daraja unakuwa umeseti kwamba unakuja kuongeza kitu.
Kabisa, na ndio maana mara nyingi kwa mfano hizi timu Simba na Yanga zikienda kusajili huko kwa kina Mashujaa, kwa kina nani, mara nyingi tukikaa hapa tunasema anakwenda kuonyesha kuongeza ushindani na upana wa kikosi, lakini wenyewe tunafahamu kabisa possibility ya yeye kuanza ni ndogo, atakuwa anaanza kwenye hizi mechi za kawaida. Lakini kama inafikia sehemu wewe ambaye tulikuwekea matarajio makubwa, kwa sababu unajua mpaka tunakuwekea matarajio ni kwa sababu umesajiliwa kwa gharama kubwa, sehemu ambapo umetoka umevuka nchi nyingi mpaka ukafika hapa. Kwa hiyo automatically tunajua utakachokuja kukiongeza ni thamani ya ligi na pia hata thamani ya timu. Lakini kama unakuja kuwekwa benchi na hawa ambao hakuna ambaye aliwapa nafasi, it means kwamba wewe hukupaswa kucheza kwenye hiyo timu. Na ndio maana mtu kama Lassine Kouma pale Young Africans, Lassine Kouma, sijui Buba Jammeh.